Tuende katika masala ya kampeni, mtazamaji, ambapo naibu rais William Ruto ameongoza kikosi cha Kenya Kwanza katika msururu wa mikutano ya kampeni jijini Nairobi pindi tu alipokabidhiwa cheti cha kuwania urais katika uchaguzi mkuu ujao na tume ya IEBC. Naibu rais akisema kwamba safari ya kukomboa taifa la Kenya imeanza rasmi. Ben Kirui na maelezo zaidi.
Punde tu baada ya kupokea cheti muhimu kutoka kwa IEBC na kuidhinishwa rasmi kuwania kiti cha urais, Naibu Rais William Ruto na viongozi wengine wa Kenya Kwanza walielekea kwa mikutano kadhaa na kisha kufika katika uwanja wa Kamkunji jijini Nairobi. Viongozi hao wakisema ukombozi wa uchumi wa taifa unaanzia hapa.
Hapa ndio tulikuwa na first liberation. Hapa ndio tulikuwa na second liberation. Na leo tuko hapa on a mission for economic liberation of Kenya. Liberation ambayo itabadilisha maisha ya mwananchi wa kawaida.
Uchaguzi wa tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa kubadilisha uchumi. Ni uchaguzi wa kulete gharama ya maisha iteremuke chini. Tumezunguka Kenya tukichukua maoni ya Wakenya, ndio tuweke mkataba na Wakenya yale matakwa wanataka serikali ya Kenya Kwanza ikiongozwa na William Samoei Ruto itawafanyia.
Tunaanza safari ya kukomboa taifa letu kutoka kwa minyororo ya watu wachache ambao wanaamini sisi ni wapangaji Kenya, wanaamini sisi ni maskwota Kenya. Tunawatangazia Kenya ni ya Wakenya milioni 50.
Naibu Rais alisema kupata cheti hicho ni hatua ambayo imethibitisha kwamba chochote chawezekana hata kwa walalahoi.
Si leo jina ya Hustler imewekwa kwa debe na IEBC. Mimi nataka niwatangazie leo ni siku ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya. Kila mama katika taifa letu la Kenya anaweza kuamini mtoto wake, hata kama ni mama maskini, anajua siku moja mtoto wake anakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya.
Na tunataka tuambie leo kutoka Kamkunji, William Ruto sio kwa ballot peke yake atakuwa. William Ruto tarehe 9 mwezi wa 8 atakuwa State House Nairobi.
Vilevile, naibu rais na kikosi cha Kenya Kwanza kimeahidi kuangazia maslahi ya wapangaji vyumba katika jiji la Nairobi.
Sisi kama serikali ya Kenya Kwanza tutafanya ushirikiano na wale wote wanaojenga manyumba katika Nairobi na katika Kenya mzima, ili tuwasaidie wajenge nyumba kwa gharama ya chini, ili wewe unayelipa rent wa 8,000 ama 7,000, badala ya kulipa rent tutakuwezesha ulipe mortgage, ili baada ya miaka 10 ama 15 ile nyumba unalipa inakuwa yako.
Wakati huo huo, kikosi cha Kenya Kwanza kilitumia fursa hiyo kuwapigia debe wagombea viti tofauti jijini Nairobi, wakiwemo mgombea kiti cha ugavana Johnson Sakaja. Awali Kenya Kwanza ilifanya kampeni katika maeneo mbalimbali jijini ikiwemo mtaa wa South C. Ben Kirui, runinga ya Citizen, Nairobi.